Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kirafiki ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo katika uwanja wa Mkapa ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga dhidi ya JKU kutokea Zanzibar, na mchezo huo uliweza kunoga sana kwa sababu JKU walikuwa wakishambulia huku kikosi cha timu ya soka ya Yanga na kwa upande wao siku ya leo walikuwa wakishambulia kweli kweli. Ndio maana mechi hiyo iliweza kunoga na kufana kwa sababu vikosi vyote tayari vilikuwa tayari kupambana. Ni mchezo ambao ukiutazama basi uliweza kuvutia sana. Ifahamike kikosi cha timu ya soka ya Yanga katika kipindi cha kwanza kiliweza kujipatia bao kupitia kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Fiston Mayele. Ni mchezaji mwenyewe anavyokuambia yeye ni adui wa magolikipa, rafiki wa nyavu, ambapo katika dakika ya 41 baada ya kazi nzuri kufanywa na bwana mdogo Yusuf Asumani, mchezaji anaofahamika kwa jina la Fiston Mayele akaweza kuisaidia klabu ya soka ya Yanga kupata ushindi mbele ya kikosi cha JKU kutokea Zanzibar. Na tukaweza kushuhudia mchezo ulikuwa ni wa kushambuliana kweli kweli, kwa sababu JKU waliweza kutengeneza nafasi huku kikosi cha timu ya soka ya Yanga na kwa upande wao na wao waliweza kutengeneza baadhi ya nafasi katika kipindi cha pili, lakini ndio hivyo matokeo yakawa kama yalivyokuwa. Kwa upande mwingine, siku ya leo kikosi cha timu ya soka ya Yanga ambacho kimeweza kuanza, basi golini alianza Eric Johora, golikipa namba 2 wa kikosi cha timu ya soka Yanga, na namba 2 siku ya leo alikuwa ni Paul Godfrey, namba 3 ni David Bryson, huku namba 4 siku ya leo akicheza Abdullah Shaibu Ninja, 5 ni Banga la Litombo, namba 6 siku ya leo ni Mukoko Tonombe, ameweza kurejea uwanjani baada ya kipindi cha muda mrefu. Kwa upande mwingine namba 7 ni Dickson Ambundo, 8 Faidi Musa Maliki, 9 Fiston Mayele, 10 Deus Kaseke na 11 ni Yusuf Asmani, ambapo katika kipindi cha pili kocha Mohamed Nasreddine Nabi aliweza kumtoa mchezaji anaofahamika kwa jina David Bryson na nafasi yake akaingia Adiyum Saleh. Aliweza kumtoa mchezaji anaofahamika kwa jina Deus Kaseke na akaingia mchezaji anaofahamika kwa jina la Godfrey ambaye alikuwa amevaa jezi namba 11, na aliweza kumtoa mchezaji anaofahamika kwa jina la Yusuf Asmani na nafasi yake akaingia mchezaji anaofahamika kwa jina la Heritier Makambo, bila kumsahau mchezaji anaofahamika kwa jina la Dickson Ambundo aliweza kutoka na nafasi yake akaingia mchezaji anaofahamika kwa jina la Ditram Adrian Nchimbi. Hebu dondosha maoni yako kutokana na kiwango ambacho kimeweza kuonyeshwa na klabu ya soka ya Yanga siku ya leo katika mchezo wa kirafiki dhidi ya JKTU. Unaongea vipi? Dondosha maoni katika session ya comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.